Wake umekutwa wameufukia, walikuwa kama wamemzika, yani kishimo tu wamemchimbia kishimo fulani wamemzika, wakachukua majani ili kumficha kama ni kieneo kile asionekane, asigundulike.
Lakini siku ile ya kwanza walivyoenda walifuatilia, walimkuta yule baba, walionyeshwa kwamba huyu mtu tulimuona ile alienda nyumba ile pale kwenda kununua ng'ombe. Wakamfuata yule baba akakubali, akasema kweli alikuja hapa alinunua ng'ombe wake mmoja kwa gharama ya 510,000. Lakini huyu ng'ombe alimwacha kwa malengo kwamba atakuja kuchukua siku ya Alhamisi. Ng'ombe wake huyo hapo yupo. Basi wakarudi, lakini kesho yake tena katika kufuata wakafuatilia tena mpaka huko, ndipo walipata mafanikio ya kuona mwili huo akiwa ameuawa.
Aliondoka nyumbani alfajiri kuaga kwamba anaelekea huko, ndo tukamtafuta mpaka kufikia jana, ndo Mungu amesaidia tumebahatika kuupata mwili wake, lakini akiwa amekufa.
Awali mnamo Julai 29 mwaka huu 2025, familia ya marehemu ilitoa taarifa ya kupotelewa kwa ndugu yao, kutoweka nyumbani kwao, kwamba ametoweka tangu tarehe 28, na ilisema kwamba mara ya mwisho marehemu kuonekana ilikuwa Julai 28 2025, ambapo marehemu aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba za usajili MC 221 DWW aina ya Haojue. Na namna ya kuondoka kwake ni kwamba aliitwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anamfahamu na jina tunalihifadhi kwa sababu ya uchunguzi, kwa ajili ya kwenda kununua ng'ombe ambaye walikuwa wamekubaliana naye. Kwa hiyo tangu wakati huo hakuweza kurejea mpaka walipokuwa wanatoa taarifa kwenye kituo cha polisi hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu.